Asifiwe watumishi wa Mungu mnaonitazama sahihi katika mtandao. Mungu awabariki sana, wapenda sana. Majina yangu ninaitwa Fabian Simon Chibonko, nimeokoka na nampenda Yesu. Huduma yangu ni mwimbaji, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia ni mwinjilisti, huwa nahubiri Injili. Nimekuja mbele zenu watumishi wa Mungu nina ushuhuda mzuri ambao namuona Mungu amenitendea katika maisha ya huduma yangu. Nimepita kwenye mazingira magumu na mazito, lakini nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana juu yangu. Kuna majira mwaka 2021 nilifunga harusi pamoja na mke wangu ambaye nilikuwa nimemwoa kwa harusi kabisa. Lakini nilipita kwenye mazingira magumu mpendwa. Nilipita kwenye mazingira magumu sana, nimepita kwenye mazingira ya madeni, nilikuwa na madeni sana. Lakini hayo madeni yaliyokuwa yamenivaa mimi, sikumwacha Mungu, nilienda kusimama na Mungu kwa sababu nilijua kabisa katika ukiwa na Mungu nilijua kabisa lazima nitavuka. Lakini mama ambaye nilikuwa naye nimefunga naye harusi pamoja na kuwa nao pamoja na watoto, baada ya kupita kwenye mazingira magumu, shida nyingi, tabu, mazingira yalikuwa ni magumu, wakati mwingine tulishindwa hata kupata hela ya kula. Akaona mazingira ni magumu, akaamua kunikimbia na kuelekea Dar es Salaam. Yapata sasa miaka 5 kasoro. Aliniachia nikiwa na mtoto mmoja mwenye mwaka mmoja na miezi 5. Baada ya kuondoka nikasema mimi nikimbilie wapi? Sina mahali pa kukimbilia zaidi ya kukimbilia kwa Yesu. Kwa hiyo nikaendelea kumtumikia Mungu, nikaendelea kuimba nyimbo za Injili, nikawa ni mtu wa maombi, nikawa ni mtu wa kuingia kanisani, saa nyingine nalala kanisani, nikawa ni mtu ambaye wa kumtafuta Mungu muda wote, kwa sababu majaribu yalikuwa yamenisonga, madeni yamezidi kuwa mengi, nilikuwa nadaiwa madeni zaidi ya milioni na kitu. Huku nina mtoto mdogo akiwa na mwaka mmoja na miezi 5, lakini huku nikiwa na watoto wengine wadogo sana. Na bado Mungu alikuwa ameniita kwenye huduma ya uimbaji, na mpaka leo huduma ya uimbaji bado ninayo. Kwa hiyo niseme nini basi kidogo nielewe ndugu yangu. Niseme kitu kimoja kwamba unapopita katika changamoto, hakikisha unasimama na Mungu, kuwa mtu wa maombi, endelea kusali, endelea kusoma neno. Unapokuwa unasoma neno, kuna nguvu inakuwepo, kuna uwepo wa kimungu unakupa, Mungu anakupa neema ya kusimama na Mungu. Kwa sababu niliona nikisema mimi yamkini mama kaondoka. Niliona mama yamkini ameondoka, mimi nifanye nini sasa? Na mimi niondoke? Hapana. Nikaona mimi nijiegamie kwa Mungu, nisimame na Mungu, niwe mtu wa maombi, niwe mtu wa kukesha. Lakini hatimaye nimemuona Mungu. Miaka 5 mpaka sasa toka ameondoka sijaoa na bado naendelea, niko vizuri tu, namtumikia Mungu. Hivi ninavyoongea na wewe, nipo katika kijiji kimoja kinaitwa Iringa Mvumi. Ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, nimekuja katika mkutano. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ni maisha ya tabu ambayo kwa kweli angekuwa ni mtu mwingine yamkini angeweza kuteleza kwenye lile gari ambalo kwa amelipanda la Yesu, akasema ngoja nishuke niendelee kutafuta maisha mengine. Lakini mimi nikasema siwezi nikashuka, kwa sababu naamini kabisa Yesu alikonitoa ni mbali. Hata kama mwanamke amenikimbia, hata kama kuna shida zimekuwa nyingi, mimi siwezi nikaacha Yesu, nitaendelea kusimama na Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtumishi wa Mungu ninavyokuambia, niko na Yesu na sijaacha. Na hata nyimbo zangu nyingi kuja kuziangalia, kwa mfano nimetoa wimbo unaitwa Safari ya Mbinguni, lazima ujikane. Kwa hiyo nilikuwa natunga nyimbo kulingana na mazingira ambayo yaliyokuwa yananikuta. Kwa Safari ya Mbinguni inasema lazima ujikane. Na Yesu alisema ukitaka kunitafuta mimi lazima ujikane kwanza, alafu kisha ubebe msalaba na unifuate. Na kweli kabisa mtumishi wa Mungu, kama umeamua kumtafuta Yesu, hakikisha kabisa unajikana. Hata kama kuna mazingira magumu unapitia, hata kama unapita katika tabu, hata kama unapita katika shida, endelea kulitaja jina la Yesu, endelea kuimba nyimbo za tenzi, endelea kumwabudu Mungu. Hata kama unatembea, muabudu Mungu. Utaona kuna nguvu fulani inakujia na unaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nimemwona Mungu katika mazingira hayo. Japo nimepita kwenye mazingira magumu, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu. Nikasema wimbo mmoja unasema nataka kukaa na Yesu, kwa maana mtu nilikuwa natamani nitaishi naye amenikimbia. Kwa hiyo nifanye nini sasa? Natamani kukaa na Yesu. Kwa hiyo mpaka leo ninakaa na Yesu. Kwa kila nyimbo ambazo nilikuwa nakiziimba mimi nyakati nimetoa juzi albamu ya Safari ya Mbinguni. Kwa kila nyimbo zina ujumbe ambao nimepitia maisha. Kuna wimbo unasema kwamba mbingu zimefunguka. Kuna wimbo unasema kwamba safari ya wokovu ni inahitaji kusimama imara. Ni wimbo ambao nimeutoa. Kwa hiyo katika nyimbo zangu zote Katika mazingira ambayo yalikuwa yananifanya kutunga nyimbo kulingana na yale mambo niliyopitia. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu yangu mpendwa ambao unanitazama, yamkini unapita katika tabu, yamkini unapita katika shida, usimwache Mungu unapopita katika mazingira magumu. Usimwache Mungu unapopita katika mateso, hata kama kuna magonjwa yamekushika kwa muda mrefu, usimwache Mungu. Mimi nimemuona Mungu anafanya, mtumishi. Nimemuona Mungu, mama yangu unanitazama hivi, nimemuona Mungu akitenda maajabu ya ajabu sana. Pamoja na kwamba mke alinikimbia miaka 5 iliyopita, lakini bado niliendelea kupata nguvu ya ajabu. Hivi unavyoniona niko hivi, sina mke na nina amani kabisa, na watoto nimewatunza wamekuwa wakubwa kabisa. Kwa hiyo niseme mama yangu, wewe ulioachwa na mume usipate shida. Baba yangu ulioachwa na mke usipate shida. Mdogo wangu, yamkini umeingia kwenye ndoa, mke anakusumbua, endelea kulifuata jina la Yesu Kristo, utaona neema ya Mungu. Mungu awabariki sana. Shuhuda ninazo nyingi sana, lakini kulingana na mazingira ambayo tunayo, mimi naona tuliishie hapo. Mungu akubariki sana. Lakini unahitaji namba zangu za simu na kuweza kunitafuta, labda pengine kuna jambo ambalo unataka kuzungumza na mimi la kihuduma, basi namba yangu ni 0699 40 78 94. Mungu awabariki sana.